بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق النفس فسواها وألهمها فجورها وتقواها. صلى الله وسلم على خير من داوى النفس وزكاها وميز لها بين السمين والغث من غذائها ومرعاها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، ودعاء لا يسمع، وعلم لا ينفع. نعوذ بك اللهم من هؤلاء الأربع. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni Jumamosi nyingine katika usbu'iyat Ibn Rajab, tukiwa na silsila ya mudarasa wa vitabu vya Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Sulaiman an-Najdi at-Tamimi alayhi rahmatullah. Baada ya kuwa tumesoma al-qawaid al-arba'a na al-usul al-thalatha, leo tuko na kitabu kingine ambacho pia ni cha mtunzi alayhi rahmatullah, ni Shurutu as-Salah. Kitab kinaitwa Shurutu as-Salah wa Arkanuha, masharti ya swala na nguzo zake, wa wajibatuha, na nyajibu zake, mambo ya wajibu wa swala, masharti yake na nguzo zake. Na ilipokuwa swala ni akadul arkan, ni nguzo iliyotiliwa msisitizo, ni nguzo kubwa baada ya shahada mbili, tukaona pamoja na kwamba sisi tupo na series ya kusoma vitabu vya aqida, si haba tukachukua hiki kwa sababu tunahitaji mambo kadha wa kadha kwenye swala, bila ya kusahau kwamba ni kitabu cha mtunzi yule yule. Kwa tukaona bora tusome na hiki kabisa, kwa sababu kuna kheri ndani yake na baraka, kwa sababu tunasoma jambo adhim, jambo la swala. Kwa hiyo tutachukua kwa kadri ambavyo Allah Jalla Jalaluhu atatuwezesha, na sitaraji kwamba tutakuwa na kuzama sana kwenye ushereheshaji. Tutachukua tu yale mambo ya lazima kuelezea, kwa sababu tunaswali kila siku. Hii inakuwa ni katika mlango wa kukumbushana na kuongeza faida. Qala al-muallif Shaykh al-Islam al-Mujaddid al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Shurutu salati tis'atun, masharti ya sala yako tisa. Na katika mambo ambayo hatutaki kusahau kwamba Ibn Abdul Wahhab madhehebu yake ni Hanbali. Kwa hiyo sisi tutasomesha kama kitabu kilivyokuja kwa kesi ya al-amana al-ilmiya, na kuna baadhi ya mambo ameyataja yanaafikiana na madhehebu mengine, lakini tusisahau tu kwamba huyu ni Hanbali. Kwa kama utasikia kitu ambacho kiko na tofauti na madhhabu Shafi'i, ujue sababu yake ni huyu ni Hanbali. Na mimi aghlabu sintofanya muqarana, yani sipendi kufanya muqarana kwenye kitabu hiki, labda nioanishe na madhehebu mengine na nini, kwa sababu sio masala ya kifiqhi kivile, bali ni sehemu ndogo tu ya kuangalia swala na nguo zake na vitu kama hivyo. Ila nitakuwa ninakiashiria, nitaashiria ili kupanua uelewa kidogo. Anasema masharti ya swala ni tisa, tis'atun. Sharti la kwanza alislam, mtu awe Muislamu. Maana yake kinyume chake haikubaliki swala kwa asiyekuwa Muislamu, hata kama masharti mengine yapo. Al-aqlu, kuwa na akili timamu. Maana yake kinyume cha kuwa na akili ni nini? Uendawazimu, majnun. Kwa hiyo majnuni swala kwake haikubaliki hata kama ni Muislamu, hata kama ni na huyu ambaye si Muislamu Hata kama ana akili, swala kwake haikubaliki. Idhan alaqlu watamyizu. Sharti la tatu ni kumaizi. Kiswahili Kiarabu, Kiswahili tunasema kumaizi. Humu mwetu sio sana, huko kama Zanzibar huko wapi natumia, naweza kutumia kumaizi. Nilikwambia siku ile akipo hapo. Kumaizi, leta nikudownload. Nuwasil, bismillah. Idhan alislamu walaqlu watamyiz. Tamyiz ni tumesema kumaizi, kupambanua. Umeona? Kumaizi, kupambanua. Kupambanua nini? Kwa mfano ni mtu kujua tu kwa zoezi dogo, na hii ni mazoezi wanayatoa wanachuoni wakitaka kumpa mtihani mtoto mumayiz, ni ile kujua kwamba hii moto, hii baridi, hii inaumiza, hii inadhuru, hii yani anajua mambo yale, hii hatari. Mtoto huyu anakuwa hiki ndio kipimo cha kupambanua kwamba huyu ni mumayiz tayari. Kwa tamyizi hii ni kwa mtoto kuja kujua, yani kwa mtoto anakuja msikitini au kuswali akiwa anapambanua. Kwa tamyiz. Na sinu tamyiz inaanzia miaka 7 hadi 8. 7 hadi 8. Wa rafu alhadath, na kuondosha hadath. Kuondosha hadath. Hadath ni nini? Ni wasfun hukmiyun yamna'u min ada'i as-salah. Alhadath wasfun hukmiyun yamna'u min ada'i as-salah, ni wasifu wa kihukumu unazuia kutekeleza ibada ya swala, huwezi kuiona. Hukmiyun walaysa wasfan ainiyan, si wasifu wa kuona. Niambie hadathi na rangi gani? Huwezi kuona. Mtu fulani ni muhdith, huwezi kuona ile athari ya hadath kwake, labda amebadilika rangi, kawa mweupe, kawa mweusi kwa sababu ana hadath, huwezi ona. Ni wasfun hukmiyun, ni wasifu, sifa ya kihukumu inampata mtu, hiyo ikimpata inamzuia kutekeleza ibada ya swala. Na hadathi ziko mbili, kuna hadath kubwa na kuna hadath ndogo. Hadath kubwa ni ile ambayo inakulazimisha wewe kukoga, hiyo imma kwa kuingiza utupu, kukutana tupu mbili, au kwa kutokwa na manii. Hadath kubwa kwa lugha nyepesi, hadath kubwa ni janaba, kwa sababu inawajibisha kufanyaje? Kukoga. Hiyo ni hadath kubwa. Hadathi ndogo ni ile inayowajibisha udhu tu, udhu tu. Umetokwa na upepo, umeenda haja ndogo au haja kubwa, au kifupi kikatoka kitu katika moja ya njia mbili, tupu mbili, tupu ya mbele au tupu ya nyuma, kitakachotoka hapo kinaitwa ni kitenguzi cha udhu. Udhu wako ukishatenguka au ukawa umetokwa na kitu katika moja ya hizo njia mbili, wewe unaambiwa ni mtu mwenye hadath. Hii sifa ya hadath tayari unayo wewe. Kwa maana hiyo hutoruhusiwa kutekeleza ibada hasa ya swala na tawafu, kutufu kule, kushika msahafu, hutoruhusiwa kwa sababu huna tahara, huna tahara. Lakini hii haikufanya ukaoge kwa sababu ni ndogo. Ukitia udhu au kinachokuwa badala ya udhu ambao ni tayammum kwa kutumia mchanga, ule wasifu unakuwa umeondoka kwenye udhu, wasifu ule unauondosha kabisa. Lakini kwenye tayammum unakuwa wasifu hujaondoka, bali umetafuta ruhusa ya kutekeleza ibada. Kwa tayammum inakupa wewe ruhusa tu kwamba katekeleze ibada maadamu tu kihalalishi hakipo, kwa utatumia kwa muda. Wa izalatu najasa, na kuondosha najis. Najis ziko nyingi. Damu ni najis ala qauli, damu ni najis.
Matapishi ni najis, mkojo, kinyesi cha binadamu au cha mnyama ambaye nyama yake hailiwi. Sikiza vizuri hapo. Mnyama ambaye nyama yake hailiwi, kinyesi chake ni najis, mkojo wake ni najis. Mfano punda, sawa, nguruwe, kinyesi chake ni najis na wengineo. Lakini kinyesi cha ng'ombe, mkojo wake si najis. Na ndio maana hata Mtume sallam walipokuja wale mabwana ambao Madina iliwakataa, mimi nimesema si shereheshi, si nafanya nini hapa? Mtume sallam akawapeleka kwenye zizi la ngamia, akawaambia kunyweni maziwa yake na mikojo yake. Wakapewa kwenye zizi la ngamia, wakanywa mikojo ya ngamia ili wapone. Mkojo wa ngamia ulikuwa ni dawa na maziwa ukawatibu, sio najisi, sio najisi. Matapishi ni najis, lakini haitengui udhu, kwa maana mtu akitapika udhu hana, la, akitapika udhu anao, lakini kinachokusudiwa hapa najasa inapokuwa katika moja ya sehemu tatu. Unajisi huu unazingatiwa au unazuia utekelezaji wa ibada utakapokuwa kwenye mwili wa mswaliji, hiyo najisi ikiwa kwenye mwili wa mswaliji au kwenye nguo aliyoivaa mswaliji au kwenye sehemu ambayo anaswali huyo mswaliji. Sehemu hizi tatu najisi ikiwepo, swala haitotekelezeka mpaka iondoshwe, mpaka iondoshwe. Wasatru al-aura, na kustiri uchi. Uchi na aura, uchi unagawanyika sehemu kuu mbili. Kuna aura mukhaffafa na kuna aura mughalladha. Al-aura al-mukhaffafa, uchi hafifu, ni uchi gani? Mapaja ni uchi, lakini ni uchi hafifu, sawa. Tumbo, sehemu ya kitovu ni uchi, lakini ni uchi. Kiuno ni uchi, lakini ni uchi hafifu. Kwa nini hafifu? Kuna uafadhali mtu kuona paja kuliko kuona uchi wenyewe. Elewana? Kwa hiyo ule uchi wenyewe, kwa maana utupu, ile ndio aura mughalladha, uchi mkubwa, uchi mzito na mgumu, kiasi kwamba ukionekana mtu yuko radhi aonyeshe mapaja lakini azibe hivi. Kama mwingine mtu ghafla yuko radhi afiche hivi, lakini umuone mtu azibe mapaja yake hivi, eh? Kakimbia mbio kaziba mapaja. Hakimbilii kuziba mapaja, lazima aweke mkono hapa, kwamba hii ndio mughalladha. Huko mapaja hata ukiona haina neno, hapa ni mughalladha, hiyo ni aura. Sasa sehemu ya wajibu kustiri katika swala kwa mtu ambaye hapati nguo isipokuwa ya kustiri sehemu hiyo ni kuanzia chini ya magoti mpaka juu ya kitovu. Hili eneo la hapa katikati linatakiwa lizibwe katika swala. Kwa mantiki hiyo, anaweza akaswali hata akiwa yuko kifua wazi huku juu, haina neno, mgongo wazi haina shida. Au mtu kavaa shati mgongoni limechanika, kifuani limechanika, ana dharura akaswali na kaushi, acha jazba, usikurupuke kumvamia, hajapata nyingine. Hii ni kwa mwanamume. Ama kwa mwanamke, mwili wake wote ni aura, mwili wake wote ni aura kwa mtu ajnabi, kwa mtu ajnabi na sio maharim. Ajnabi ni nani? Ni yule mtu ambaye anaweza akamuoa yeye, mtu kando ambaye hana nasaba yenye kumzuia yeye kumuoa au hakuna kunyonya. Tunaelewana? Ehe. Ama mtumwa, mtumwa kwa yule sayyidi wake hatajistiri hivi vyote, jambo ambalo hata mwanamke pia ni hivyo hivyo akiwa kwa mumewe. Lakini kwenye swala au kwenye kuonwa na mtu ajnabi, mtumwa na mwanamke huru, Wanashirikiana katika hilo. Kwa hiyo mwanamke atastiri mwili wake wote wote, kwa maana ya wote, isipokuwa uso na viganja vya mikono. Hivi anakuwa hana uwajibu, bali haifai mwanamke kuswali hali ya kuwa amefinika uso wake, isipokuwa katika hali ya uwepo wanaume kando. Hapo ataficha uso wake na ataswali akiwa ameficha uso wake. Kwa hiyo satrul aura, kustiri uchi, wa dukhulul waqti, na kuingia wakati. Kuingia nini? Wakati. Maana yake atakayeswali nje ya wakati, hata kama masharti yote katimia, Muislamu ana akili, ana tamiizi, ameondosha hadath, hana najisi, amestiri uchi, lakini akaswali nje ya wakati, swala yake sio sahihi. Bidalili qaulihi ta'ala, inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Idhan kitaban mawquta, yani kitaban muaqqata, faridatan muaqqata, man yuaddiha fi ghairi waqtiha fala tasihhu minhu, atakayetekeleza nje ya wakati wake, maana yake haisihi kwake wala haikubaliki. Wastiqbalu alqiblati, na kuelekea qibla. Atakayeswali kuelekea upande usiokuwa qibla kwa kujua, swala yake haisihi. Kama anafanya makusudi, anakuwa amefanya kabira min kabairi dhunub, anakuwa amefanya dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, kama atakuwa anajua na akafanya hivyo makusudi. Waniyatu, na nia ya kutekeleza hiyo ibada husika, kwamba mimi hapa naswali magharibi, naswali isha, kwenye moyo wako uwe na hiyo nia kwamba unaswali swala fulani. Sasa kama utaangalia vizuri, utaona kwamba hapa kuna masharti ya kabla kawaida na masharti ndani ya. Nitajieni sharti la kabla kutekeleza swala hapo ni lipi? Au kuna masharti yanayohusiana na ile swala yenyewe, tunaweza tukaganya hivyo, na masharti yanayomhusu yule mtu mwenyewe mswaliji. Tuanze na masharti yanayomhusu mwenyewe mswaliji, ni yapi? Naam, kuwa Muislamu linamhusu yeye. Nyingine, awe na udhu, na hili ni sharti kabla, linamhusu yeye, lakini pia ni sharti ambalo linakuwa kabla. Kadhalika kuelekea kibla, hili ni sharti ambalo linakuwa linaambatana na pale utekelezaji wa ibada ya swala, lakini kabla ya kuswali. Sitra hii inamwajibikia yule mwenyewe mswaliji. Naam, ahsanta, Muislamu. Aha. Awe na akili ni sharti la muhusu yeye yule mswaliji. Umeona, yule mswaliji linamuhusu. Ashartu alawwal, unaanza sasa ushereheshaji. Sharti la kwanza alislam wa dhidduhu alkufr, Uislamu dhidi yake ni ukafiri. Jamani, kwa nini tunasema kafiri kafiri kafiri? Neno kafiri au kafara katika lugha ya Kiarabu lina maana ya asatru wataghtiya, ni kusitiri kitu na kukifirika. Ndio maana kafara au kufur, kafir. Na ndiyo maana wakulima kwenye Qur'an wameitwa ni makafiri. Wakulima kwenye Qur'an wameitwa ni makafiri. Qala Allah Ta'ala fi surati Al-Hadid, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu. Akipiga mfano wa maisha ya dunia akasema kamathali ghaithin, kama vile mvua, a'jaba al-kuffara nabatuhu, yamewavutia wakulima mazao yake. Yani al-kuffar maf'ulun bihi wa fi'li a'jaba, na nabati ndio fa'il. Kwa hiyo kufara ni wakulima. Usije tafsiri a'jaba al-kuffara nabatuhu, imewavutia na kuwastaajabisha Makafiri mimea yake. La, kufar hapa ni nani? Ni wakulima. Tia mfukoni hiyo tena uifunge vizuri. Usitoke sema hapa ni makafiri. La, kufar hapa ni wakulima. Az-zurra, kama katika sura gani? Sura al-Fath. Yu'jibu az-zurraa liyaghidha bihim al-kuffar. Shufta كيف؟ Idhan zurraa kuffar. Angesema yu'jibu al-kuffar liyaghidha bihim al-kuffar, pangekuwa na tikrar fahish ambayo ingeleta mgongano wa maana. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana min athari dhalika mathaluhum fi at-taura wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'. Mazao ambayo kasema yu'jibu, kana sura Hadid a'jaba al-kuffara, nafsu al-fi'l, ukasema a'jaba fi'l madhi, hapa sema yu'jibu fi'l mudhari, hapa sema yu'jibu az-zurra' muzari', yu'jibu az-zurra', kuna sema a'jaba al-kuffar. Lakini kwa nini hapa hajasema yu'jibu al-kuffar? Hajasema kwa sababu pangekaririka, pangeleta ittirab. Yu'jibu al-kuffar liyaghidha bihim al-kuffar, la, qala bal yujibu zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara. A'jaba al-kuffara na katika badii' ya maneno ya Qur'an. Kwa nini ameitwa kuffar? Idhan tulivyosema kwamba ukafiri ni kustiri na kufinika. Kwa nini mkulima ameitwa kafir au kufar? Kwa nini? Ahsant. Ahsant. Wanafunika mbegu, wanaficha mbegu ardhini, wakaitwa kufar. Idhan huyu naye ameitwa kafir kwa nini? Amekataa imani, ameficha imani, amekataa imani na kuikanusha. Walkafiru amaluhu mardudun walau amila ay amalin, kafiri amali yake ni yenye kurejeshwa, haikubaliki hata kama akifanya amali yoyote. Qala Allahu ta'ala itakuja basi nisitoe dalili. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili yake niyo ma kana lilmushrikina, haikuwa kwa washirikina, haitakikani kwa washirikina an ya'muru masajid Allah, kuimarisha. Na kuimarisha ni neno la Kiarabu katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu i'mar asili yake kwenye lugha ya Kiarabu ni kujenga, imara, kujenga mijengo. Kwa hivyo bana, jamaa ameimarisha, ameimarika, maana yake amejengeka. Tumeelewana? Kwa hiyo kuimarisha min al-i'mar, kujenga. Jamaa ameimarika, yani ameimarika, ile imara imetimika bana, hiki kitu kiko imara, yani ni imara Kiarabu, ambapo namaanisha kimejengeka, kiko madhubuti. Kwa hiyo hawakuwa washirikina ni wenye kuimarisha misikiti ya Allah, yani wenye kujenga. Na si lazima kujenga tu, kuimarisha msikiti kunakuwa hata kwa kuhudhuria msikitini, kuufanya msikiti uwe hai kwa ibada na vitu vinginevyo. Shahidina ala anfusihim, hali ya kuwa ni wenye kushuhudia nafsi zao, bilkufri, ukafiri. Wao wanajua kama ni makafiri. Kama ni hivyo hawatakiwi kuimarisha misikiti. Ulaika habitat a'maluhum, hao yameporomoka matendo yao. Wa finnari, na katika moto, hum khalidun, wao watakaa milele humo. Kwa nini habitat a'maluhum? Kwa sababu ya ushirikina umepelekea matendo yao kuporomoka. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Wa qawluhu ta'ala waqadimna ila ma 'amilu min 'amalin, tukaendea yale ambayo walioyafanya katika matendo, faja'alnahu haba'an manthura, tukajalia kuwa ni vumbi lenye kutimka. Amali zao Zitakuwa kama ni vumbi tu lenye kufanyaje, lenye kupukutika. Habaan, yani vumbi, manthura, lenye kutimuliwa. Kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar, kama ilivyokuja katika suratul Baqara. Kadhalika hivyo, yurihim Allahu, anawaonyesha Allah a'malahum, matendo yao, hasaratin alayhim, kuwa ni hasara kwao. Yani wao walikuwa wakiitakidi kwamba wamekubaliwa. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, matendo yao washapotea katika dunia, lakini wanadhani kwamba wao yuhsinuna sun'a, wanafanya uzuri, kumbe hapana, Allah tena kuyafanya habaan manthura. Ashartu thani, sharti la pili, alaqlu wa dhidduhu aljununu, akili kinyume chake ni ujununi, umajununi. Walmajnunu, kwa sababu anasema majnuni ni Kiarabu hicho, Kiarabu. Walmajnunu marfu'un anhu alqalamu, imeinuliwa kwake yeye kalamu, yani kalamu haifanyi kazi. Kalamu ipi? Ya kuandika mazuri na majununi, kalamu yake imestop, haandikiwi thawabu wala dhambi, hata akitukana, hata akifanya nini, ni majununi. Chochote anachokifanya hachukuliwi, haadhibiwi kwacho, hata yafiqa, mpaka azinduke, mpaka azinduke, yani kwa kupata akili. Wadalilu alhadith, dalili ni hadithi ya Mtume sallam aliposema rufia alqalamu an thalathatin, imeinuliwa kalamu kwa watu watatu. Annaim, aliyelala, hata yastayqidha, mpaka amke. Aliyelala hata akitukana, hata akiua, hatuwezi kumchukulia hatua sababu yupo usingizini. Akitukana, akifanya nini, hata akiota anazini usingizini, hatumchukulia hatua, amelala. Hata akizini akiwa usingizini, mfano kama inawezekana kama inawezekana kwamba wewe ni usahau kile usingizi vile akafanya fanya hivi si kama inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana bwana, bahati mbaya bwana, mimi nilikuwa na usingizi bwana, nimetembea naye, nilikuwa na usingizi mwingi bwana, bwana, kwa hiyo nisamehe bwana. Unafanya kumtizama wewe.
Mimi na jamaa wangu ana yuko usingizini kwenye ndoto kabisa. Anaota, anashuka kabisa, anatoka mpaka nje na anakimbia barabarani.
Hao wapo. Hata mimi na mdogo wangu alikuwa analala na mwenzie chumbani.
Sasa kama zaidi bwana usingizi.
Anamtoa, lile haiwezekani bwana. Anamtoa nje, anampa makonde kabisa. Anamzibua, anampiga. Sasa yule anapiga kelele pale nje, ananiua. Huwa anamfanya nini mwenzie? Hajijui, alafu anarudi ndani na analala. Asubuhi akihadithiwa anapinga. Nyumbani kabisa, nyumbani kwetu. Piga vizuri sana, mtandika. Alopigwa kastuka. Sana pigwa, anayepigwa anastuka. Ndio anapiga kelele na asubuhi anasimulia, huwa ananipiga mimi usiku. Ananitoa mpaka nje kipigo. Jamaa yuko singizini. Mdogo wangu kabisa mimi ananifuata. Unajua? Yule ananifuata mimi kabisa. Tandika vizuri. Hapo ajui kama huyu mtu yeye atamuua huyo. Hilo jambo bwana, hapana bwana, umbeni hilo.
Inawezekana bwana, watu watoe ushuhuda bwana.
Asante. Tayib, walmajnun hatta yafiqa, na mwenda wazimu mpaka azinduke, wasaghiru hatta yablugha, na mtoto mdogo mpaka atakapokuwa. Yani mtoto mdogo akitukana, akiua, akifanya dhambi yoyote, anakuwa ni mdogo tu mpaka akishabalege ndo kalamu inaanza kufanya kazi. Lakini akifanya jambo lolote la kheri, thawabu zake unapewa wewe mzazi. Akiswali, thawabu zake unapewa wewe mzazi. Kama yule mwanamke ambaye alikwenda kwa Mtume salama akamuuliza Mtume, ali hadha hajjun, je, mtoto wangu huyu ana haji? Akamwambia naam, walaki ajruhu, ndio, na malipo yake unapewa wewe, walaki ajruhu, na unayo wewe malipo ya ko mtoto wako akiswali, akisoma Qur'an, akifanya nini, malipo yake unapewa wewe. Na hiyo ndio faida ya kuzaa. Zaeni jamani, alafu watoto wawe wanaswali. Ya tatu, at-tamyiz wa dhidduhu as-sigharu. Tamyiz kinyume chake ni udogo. Udogo. Wa hadduhu 7 sinina, na ukomo wake kujua kama huyu ni mumayyiz kuanzia miaka 7. Miaka 7, yani Hadi kwa maana definition au, lakini inaanzia miaka 7. Limitation yake inaanzia miaka 7 kwenda juu mpaka miaka kabla ya baleghe. Au tamizi mtu anaondoka nayo, maana mpaka akifika mkubwa anakuwa anapambanua mambo, lakini kidogo ukomo wake unaanzia miaka 7. Na hii inategemea, hii imewekwa tu hadi kwa mujibu kufuata hadithi, itakuja hapo mbele. Lakini watoto wa siku hizi, mtoto miaka 5, miaka hiyo anatambua kila kitu. Kuna wale watoto maalum wana bongo zile zimekaa vizuri, miaka 5 mtoto kashakaa sawa, au 6 anaelewa. Anasema Mtume na sallam, anasema thumma yu'maru bis-salati, anasema Sheikh, kisha anaamrishwa kuswali mtoto akiwa na miaka 7, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa kauli ya Mtume akisema muru muru, waamrisheni abnaakum, watoto wenu, bisalati, kuswali, lisab'in, wakiwa na miaka 7, yani lisab'i sinin, kwa miaka 7, wadribuhum alaiha, na wapigeni juu ya swala kwa kuiacha, liashrin, wakifika miaka 10, wafarriqu bainahum, na farak watenganisheni, tenganisheni bainahum, baina yao, fil madaji, katika malazi. Yani miaka 10 mtoto wa kike na wa kiume wasilale malazi mamoja, watenganishwe. Allah atupe uwezo. Lakini familia zetu za Kiswahili au kama alivyosema Sheikh pale za Kiafrika, maisha yake ni magumu. Unakuta mtu na kaka yake na dada yake wanalala chumba kimoja, dada na kaka chumba kimoja, wengine bali kitanda kimoja, ikibidi shuka moja watashare. Tuna maisha yako hivyo. Wafanye kusubiriana hapo. Dada akiingia ndani, kaka mtu asubiri nje kwanza. Kaka akiingia ndani, dada mtu asubiri kwanza. Allahu musta'an. Lakini miaka 10, kwa sababu si ameshamaizi, anaanza fikra, anaanza kujua vitu. Kwa hapa watenganishwe kwenye malazi. Ashartu rabi' rafu alhadath. Sharti la nne kuondosha hadath. Wa huwa alwudhu alma'ruf. Kuondosha hadath ndio udhu maarufu. Ndio udhu maarufu. Wa mujibuhu alhadath, na kiwajibishi chake ni hadath. Yani kiwajibishi cha udhu, kinachomwajibisha mtu atie udhu ni nini? Hadath. Wa shurutuhu 10, masharti ya udhu yako 10. Alislam, alaqlu, at-tamyiz, an-niyya, wastishabu hukmiha, kufuatanisha, kusuhubisha, kusuhubiana na hukumu yake, hukumu ya hiyo tahara. Hivi bi alla yanwi qat'aha, kwa kutokunuia kukatisha ile nia, hatta tatimma taharatu, mpaka tahara itimie. Asikatishe nia. Narudia, nia, yani yeye anatia nia kwa sababu gani? Aondoshe hadath, si ndio? Mathalan akaanza kutia udhu akiwa na nia ya kuondosha hadath, lakini baadaye akachenji, kutoka kwenye nia ya kuondosha hadath kuja kwenye nia ya kuondosha vumbi tu mwilini, au nia ya kupata baridi baridi kutokana na joto kali. Nia imekatika, imekuwa si ya tahara tena, imekuwa ni nia ya nini? Ya kuondosha vumbi. Hapa nia imekatika, huyu mtu hawezi kuswali na anahesabika bado ana hadath. Kwa hiyo istishab hukmiha, asuhubiane katika hali ya kutia udhu ile hukumu ya ile nia, nia aende nayo mpaka akimaliza kutia tahara. Lakini nia kama itakatika katikati, mtu huyu anahesabika hana tahara, hana tahara kwa sababu nia imekatika. Jamil, imeeleweka hiyo? Naam. Wanqita'u mujibin, na kukatika kiwajibishi cha udhu kikatika, mujibu wake si hadath. Naam, kikatika. Sema wastinja'un au istijmar, masharti yake inqita'u mujibin, kiwajibishi cha udhu ni nini? Kiwajibishi cha udhu ni nini? Kinachomfanya mtu atie udhu ni nini? Hadath. Kwa sharti nyingine, ili mtu atie udhu Ikatike ile hadath, inqita'u mujibi. Tumeelewana? Yani ikatike ile hali ya yeye kuwa na naam. Wastinja'un au istijmarun qablahu, sharti lake kustanji kwa maji au istijmarun au kustanji kwa mawe qablahu, kabla ya udhu. Hiyo ni sharti, lakini sharti linakuwa ni akad kwa mtu ambaye labda ameenda haja kabla ya kutia udhu, lakini si sharti kama ambavyo baadhi ya wazee zamani walikuwa akituelekeza kwamba mtu akitaka udhu aanze wapi? Chooni. Na ilikuwa ni hikma taban, mtu aende akajikohoze akatoe na nini, akitia udhu anakuwa yuko smart kuliko mtu akatia udhu alafu mara mkojo kakubana au hivi, yani vile nenda kule kajikohoze, lakini pia lote linaweza likatokea au labda lote limetokea huko. Kwa ihtiyatan mtu anaingia kule anajiosha, anaosha tupu zake, alafu anakuja kutia udhu akiwa yuko salama, lakini si sharti la lazima. Wa tuhuriyatu ma'in, na utahara wa maji, sharti maji ya tahara. Wa ibahatuhu, na umubah wake, maji hayo ni mubah kutumiwa, yani yasiyo maji ya haramu, maji ambayo ni ruksa kutumia ni sharti yasiwe ni maji haramu. Mfano maji maghsub au masruq, maji yaliyoporwa au kuiba. Labda kwa mfano pale mzee yuko na maji, mimi nikaenda nikayaiba, nikayapora, nikaenda nikatilia udhu. Udhu wangu ni sahihi sio sahihi? Sio sahihi.
Udhu ni sahihi.
Ahsanta, lakini unapata madhambi ya kuiba. Akaswali mtu kwenye nguo ya kuiba, swala yake ni sahihi, lakini ana dhambi za wizi. Kaswali mtu mathalan, haya swali mtu kastiri uchi na nguo ya hariri, swala ni sahihi sio sahihi? Kavaa nguo ya hariri, sio sahihi. Lakini akivaa kofia ya hariri kaswali, swala yake ni sahihi sio sahihi?
Kofia basi inaingia kwenye nguo bwana, si
Sawa bainakum.
La, kavaa kofia ya hariri, yani ya kwanza ile amestiri uchi wa wajibu na nguo ya hariri, kuna tofauti. Manake mahallu alwajib ile ndio ya ulazima. Swala haitosi kwa sababu ni sehemu muhimu.
Lazima ni sitru awra.
Jamil. Lakini akivaa kofia au t-shirt au kaushi ya hariri, ilipokuwa ile nguo ameivaa sehemu ambayo si wajibu au haisabiki katika aura, itakuwa ana dhambi tu ya kuvaa vile. Sawa sawa? Imeeleweka? Mbona Zuberi kama umetatizika bado? Umeelewa? Naam. Taib, hii nahyu je, inarudi katika dhati ya sala au kitu khariji? Ikiwa ni nahi inarudi katika dhati ya sala, sala ni batil. Lakini ikiwa inarudi katika kitu cha nje, katika dhati ya sala, satul aura ni jambo linahusu sala, dhatu sala, itakuwa ni batil. Lakini ikiwa inarudi kitu khariji, kama alivyosema Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah katika kitabu Al-Qawaid wal-Usul al-Jami', anasema wa in ya'ud li kharijin kal-imma falan yadhira fafhamanna al-illa. Ikirudi kitu kharij, kitu nje ya sala, kal-imma, kama vile nini, kuvaa kilemba cha hariri au cha kuiba au cha haram, falan yadhira, haitodhuru, fafahamanna al-illa, fahamu illa. Kwenye Al-Qawaid wal-Usul al-Jami'a kwenye hizo beti zake amezungumza masala. Kadhalika izalatu ma yamna'u wusulahu ila albashar, izalatu kuondosha ma kile ambacho yamna'u kinazuia wusulahu kufika kwake hayo maji Ila albasharati, katika ngozi. Kama mtu ana kitu hapa juu kinazuia, akiweka maji, maji hayafiki kwenye ngozi, udhu wake hautasihi mpaka aondoshe kile. Labda ana rangi, na ndio maana sheria imekataza wanawake kupaka rangi za kucha. Taban sio katazo la moja kwa moja. Yani kivipi? Nakusudia nini? Nakusudia kwamba, na hii ni fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen, anasema mwanamke akiweza kupaka rangi alafu wakati wa kutia udhu aikwangue akaswali, haina neno. Paka rangi kila muda kutia udhu kwangua, tia udhu kaswali, ukimaliza paka tena, tumekuruhusu ruksa.
Wale wanaoingia katika siku zao wanapaka.
Au mathalan anasema mfano labda akinyoa kwenye siku zake ada ya mwezi anapaka, haina neno, kwa sababu hana udhu, hana chochote. Abla, mbona umechekelea? Unapaka. Uharamu hii maadamu sio tashabbuh, imekuwa ni katika zina mushtarak baina almuslimat sawa wa ghairihinna, imekuwa ni mapambo ambayo anashirikiana wasiokuwa Waislamu na Waislamu wa kike. Sasa ama wad'u almanakir, hizi kucha za bandia, haram mutlaqa, haram mutlaq. Sawa sawa, anaweza kuzitoa, ni haram kuweka kucha za kubandika, kwa sababu ni katika mambo hasa yenye tashabuh na wale, na ndio wao wameleta, sio tena wenye Uislamu.
Rangi sio yeye mume wake tu,
Of course. Sasa rangi anapaka yeye na mume wake tu, akawa nao amepaka tu hivi kwa ajili ya mapambo na nini, katika ile ada yake ya mwezi zile siku anaweza akajipambanile basi, haina shida.
si inatosha hina.
Mapambo yanatofautiana, mbona avae nguo nyeusi kila siku?
Ile hina si nyeusi, hina sio nyeusi
Mbona ana nguo za rangi tofauti tofauti? Ha? Anaweza akapaka piko. Aya, nakutolea mfano kwamba mapambo si yako tofauti tofauti. Hina ni la rangi moja, anaweza akabadilisha akaweka pambo jingine la rangi tofauti, kama ambavyo leo amepaka hapa, amepaka hapa, kesho atapaka huku shingoni, atapaka huku kwenye mkono. Ni design na styles, kama ambavyo ana nguo tofauti tofauti.
Lakini sasa ile rangi za kucha zile udhu unaingia
Mzee ulikuwa umelala?
nipo
Ndio maana kasemaje, Sheikh amesema hivi, kama ataweza mwanamke apake muda wa kutia udhu akwangue, akimaliza apake tena kama ataweza. Yani hiyo itakuepusha nini? Kusema kwamba hii ni haramu. Huwezi kuharamisha hivi kiholela holela, ni halali. Ndio maana tukasema akiwa kwenye ada yake ya mwezi si haswali na apake, kwa sababu hakuna swala hapo, wala hata akitia udhu unasaidia nini wakati yeye ana hayuko tahara moja kwa moja. Sawa sawa, ametia udhu hajatia udhu, hayuko tahara. Kwa hiyo zile siku zake za ada yake ya mwezi anaweza akapaka rangi, basi tusivutike naye. Hataweza nani?
Huyu nani kwangu hiyo
Ndo hapo sasa, ndio maana ndo unakuta automatically mwenyewe anaacha kupaka rangi, kama wale walivyoambiwa pombe, msinywe pombe muda wa swala. Swala ni tano na pombe na muda mrefu kichwani, kwa hiyo ikalazimika wasinywe, labda wanywe usiku baada ya isha, kwa atakuwa anakunywa mara moja kwa siku, na hakikisha akiamka alfajiri hana pombe. Kwa hiyo apige kustua stua tu angalau utamu utamu ule alfajiri, akija ikifika awe hana pombe, la sivyo aende kuswali. Mtu anaona kuna faida gani sasa hivi, anaacha kabisa. Ndio hivi hivi. Na hii ni uzuri wa sheria yani. Uko hivyo. Aha.
ukiwa na dharura, yaani labda nimeumia hapa,
Ya kufanyaje? Hautaosha kiungo hicho, utaosha vingine, hicho utaosha. Hicho utaosha. Utaondoshaje? Utaosha hicho. Bado wengine wanasema utatayamam kwa kiungo hicho, vingine utaviosha. Au kama kinafaa kupangusa utapangusa tu. Au utakiosha kwa kutia maji. La. Kwa sababu una dharura, hiyo ni issue inajitegemea. Grease.
Mimi nishawahi kusikiaga baadhi ya kauli kwamba shehe wa mjini Mungu kuwa rangi nyepesi haidhuru
Rangi nyepesi, rangi nyepesi kasema hivi, kama amesema hivyo.
kawaida yani,
Mimi sitaki kujua amesema kwa vipi yani. Lakini kama rangi nyepesi haidhuru, tutaangalia rangi nyepesi inapenyeza maji kwenye udhu haipenyezi.
pesa kama hivi.
Mfano kama hina
Ina sema hina sio rangi. Hina sio rangi.
kuna rangi zingine ni mfano wa hina.
Ndio nasemaje? Kidhibiti ni kimoja tu. Maji yanapenya kwenye kucha, hayapenyi. Basi. Kama hayapenyi haramu, hata hiyo hina. Ingekuwa hina haipenyezi maji pia ingekuwa haramu. Ibra sio nini?
labda hina haijui.
Okay. Kweli. Wadukhulu waqtin ala man hadathuhu daimun lifardihi, na kuingia wakati kwa mtu ambaye hadathi yake ni yenye kudumu, faradhi yake kwa mtu ambaye hadathi yake ni yenye kudumu. Mfano, ahsante, salasul baul, mwenye kikojokojo, au salasul rih, mwenye kishuzishuzi. Sawa, huyu ahsanta, fistula, fistula kwa wanawake yani. Huyu hadathi yake ni ya kudumu, hatotia tahara, hatochukua udhu mpaka muda wa swala ufike. Ahakikishe tu akichukua udhu anaswali hapo hapo. Aidha tunamuongeza nani? Nufasa, aksud mustahadha, mwenye istihadha pia atatia udhu kwenye kila swala, na hii kwa sababu ni hadathi yake yenye kudumu kwenye kila swala. Kwa hiyo mustahadha, mwenye kikojokojo, mwenye kishuzishuzi, mwenye fistula au mwenye kingine chochote ambacho kinatoa haja au kitu kwenye moja ya njia mbili, tahara yake itaanzia pale anapotia udhu. Wa amma furudhuhu sittatun fa sittatun, faradhi zake ni sita, faradhi za udhu. Na hizi tunazipata kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, aya 6 suratul Maida, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ghaslu alwajhi, kuosha uso. Sikiza kwa makini. Wa minhu, na katika hiyo kuosha uso, almadmadatu walistinshaq, kusukutua na kupandisha maji puani. Hii hapa ni kauli ya Hanabila. Hawa ni Hanabila, yani wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal. Yani wao atakayetia udhu hajasukutua au kupandisha maji puani, udhu wake ni batil. Kwa sababu pua kama anavyosema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, kama yani kwa sababu pua na mdomo ni katika uso. Kwa hiyo usiposukutua au kupandisha maji puani, uoshaji wako wa uso haujakamilika. Umeona hoja yao hiyo eh? Shafiia wakahesabu kupandisha maji puani ambao ni istinshaq na kusukutua ambao ni madmada ni katika mambo ya sunna. Maana yake naweza nikaosha uso bila kusukutua wala kupandisha maji puani endapo natia udhu wa kishafi. Lakini nikitia udhu wa kihambali nitasukutua na nitapandisha maji puani. Kwa hiyo ni sharti madha istinshaq inda alhanabila wa huwa alakmal. Yani mtu akitia udhu ndio hiyo isbaghul wudhu, akafuata hizi sunna, kusukutua, kupandisha maji puani, hapa anakuwa amefanya udhu kikamilifu, kwa sababu mdomo unakuwa na mambo yake, pua inakuwa na mambo yake. Kwa kutoatoa ule uchafu wa mdomoni kwa kusukutua au uchafu wa puani kwa kuupenga yale maji, inakuwa inasaidia kwa namna moja au nyingine. Wa hadduhu, na mpaka wake uso, tulan, kiurefu, mpaka wa uso kiurefu, min manabiti sha'ri ra'si, kuanzia maoteo ya nywele za kichwa. Maoteo ya nywele yalipoanzia hapa, nywele zimeanzia kuota hapa. Hapa angalia, hapa ndo urefu wa nywele na afwan, mpaka wa uso hapa. Akasema ila dhiqni, mpaka kwenye kidevu. Huu ndo urefu mpaka kwenye kidevu, bali mpaka yani kwenye kidevu hii inachukua hii yote sehemu hii. Usioshe hapa, unaosha mpaka ili taa la chini hapa, unaosha hivi, usioshe hapa tu. Tumeelewana? Wa ardan, na upana wa uso, Ila furu'i al-udhunaini, mpaka katika nini? Furu' hizi vidude ya masikio mawili, hiki kidude cha huku cha sikio la kulia na ila huku. Huu ndio upana wa uso. Kwa maana yake utaosha hivi kupita mpaka huku, kushuka huku chini kwenye kidevu. Usitie udhu wa kuosha hapa ukaacha hii sehemu ya huku upande wa mashavuni kwenye sikio haina maji. La, osha kwa kuzungusha hivi kote. Tayib, wa ghaslu al-yadaini ila al-mirfaqaini, na kuosha mikono miwili mpaka kwenye viwiko viwili. Na hii ila wanasema wanachuoni ina maana ya maa, yani wa ghaslu al-yadaini ma'a al-mirfaqaini, pamoja na yani hapa hii mirfaq anaposema ila al-mirfaqain hamaanishi uoshe mpaka hapa, bali hii pia mirfaq pia inaoshwa. Hiki kiwiko kisukusuku kipepsi, hiki pia kinaoshwa. Kwa maana yake utakuja mpaka hapa juu ili hiki kipate kuoshwa. Kwa hiki cha huku na cha huku. Wa mashu jamii rasi, sikiliza vizuri, na kufuta kichwa chote, sababu hawa ni Hanabila. Vitabu vya Kishafi vinasema wa mashu ba'dhi rasi, kufuta baadhi ya kichwa, sio kichwa chote, baadhi ya kichwa. Basi chukua maji unapangusa hapa tu, au utapangusa huko, au utapangusa, lakini sehemu katika kichwa inatakiwa iguse maji. Hiyo ndiyo wajibu kwa Shafiia. Ama usunna kwa Shafiia ni kupangusa kichwa chote, hiyo ndio sunna kwa Shafiia. Ama alhadd almujzi ba'dhan min ar-ras, sehemu inayojuzu ya kujuzu ni kufuta sehemu katika kichwa. Ndio maana wazee wetu zamani walikuwa wanatia udhu kwa kufanyaje? Lakini kwa sala wao wanafanya mara tatu, ni mara moja. Usichukue ukafanya moja mbili, huku nkuosha na kichwa hakioshwi. Madhehebu yote yote hakuna khilafu kwamba kichwa hakioshwi, kichwa kinapanguswa. Kwa nini? Na ni mara moja wote. Yani huyo anayesema kinapanguswa chote au baadhi, wote wamekubaliana ni mara moja. Anayeona kinapanguswa sehemu ya kichwa kasema kinapanguswa mara moja. Anayeona kinapanguswa chote ni mara moja. Hakuna mwanachuoni aliyesema kwamba kichwa kinapanguswa mara tatu. Sawa, nyinyi mmechagua kupangusa kichwa hapa tu kwenye utosi, lakini bwana mfanya mara tatu. Kichwa hakipanguswi mara tatu kwenye udhu jamani. Mtu yuko bize na kichwa, yani yuko bize siku moja afanya hivi moja, mbili, tatu, alafu ndo aenda kuosha miguu. Hakuna. Alafu achukua sikio moja, mbili, tatu, moja, mbili, tatu. Yani kama vile yuko jogging sasa. Afanya mikono. Isiwe hivyo. Hapa nakwambia vipi? Wa mashu jamii ras wa minhu al-udhunani, na miongoni mwa kichwa ni masikio mawili. Katika hadith al-udhunani min ar-ra'si, masikio mawili nikikuuliza yako wapi? Yako usoni, yako kichwani? Kichwani. Kwa hiyo ukipangusa kichwa pangusa na masikio. Sasa na haya nayo ni mara moja. Basi tu masala ambayo yapo na tumeyaona kwenye Bulughul Marami. Je, nitachukua maji mapya kwa ajili ya masikio au ule ule unyevu unyevu unatosha? Hili ni jambo ambalo hadithi zimekuja wala halina gogoro. Pia hata ukichukua maji mapya kwa ajili ya masikio ni mara moja, unaingiza maji, ukishaloa wafanya kupangusa tu hivi basi. Sio kama yule jamaa yetu anayepiga kama sikio limeingia mdudu alikunguta sijakuta nini, akunguta hivi kama vile kuna nini sijui kimeingia. Hii ni waswasa huu, sawa. Kwa hiyo ni mara moja tu. Kwa kufuta chote unapangusa pap, kisha vidole unaingiza kwenye masikio hivi, umemaliza. Hadithi zimekuja, tumesoma hadithi ya Umdatul Ahkam, si ndio? Tumesoma fa aqbala bihima thumma adbara thumma raddahuma lilmakan alladhi bada'a minhu.
Ndio namna udhu wa Mtume sallam ulikuwa ni hivyo, na hadithi sahihi zimekuja. Kwa watu wawe makini. Na kuna wengine wanajalia kichwa ni cha mwisho kupangusa. Kichwa sio cha mwisho. Kichwa ni cha katikati, kimeingia baina viungo vya kuosha ambao ni uso na mikono na miguu, kipo katikati kichwa kupangusa. Na hii ni kuonyesha kwamba viungo hivi vinafutwa kwa utaratibu: uso, mikono, kichwa, alafu miguu. Wewe usitangulize vya kuosha tupu, ukaosha uso, mikono, miguu, ikisha kupangusa ukakiweka mwishoni. La. La. Au kama Hanafia, Ahnafu wao wameanza miguu. Wanaanza kutia udhu miguu kinyume nyume, yani miguu, kichwa, mikono, uso. Wao wana rewind. Wanaanzia chini kuja huko. Wao wanasema inajuzu kutia udhu hivi. Tayib, wa ghaslu rijlaini ila alka'bayn, na kuosha miguu miwili mpaka kwenye kongo mbili, vifupa hivyo ambavyo vinaota kwenye unyayo. Watartibu, na kufuata utaratibu, walmuwala, na kupatiliza. Atartibu ni nini? Tartib ni kuosha viungo kama ambavyo Allah amesema, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Kuna tuhesabu kwanza tuone. Ghaslu alwajhi moja, ambao minhum madwa al-istinshaq. Ghaslu yadaini mbili, ghaslu jami'i ar-ra'si tatu, ghaslu rijlaini nne, at-tartibu tano, almuwala ya ngapi? Na hakika at-tartibu ya ngapi? Ya sita. Kwa mujibu wake at-tartibu ya tano, almuwala ya ngapi? Ya sita. Mimi nina taaliki tofauti kwenye maneno ya Sheikh, naam, kwa maneno yake almuwala. Ilikuwa tartibu almuwala iwe nguzo moja tu, au almuwala ingetosha. Tartibu almuwala. Kuna kitu muhimu hajakitaja kwenye udhu. Nani akisema hapa? La. Bali hadithi ya kuja kwenye bismillah kwenye udhu ni hadithi dhaif. Tumeona kwenye Bulughul Marami tumesoma. Tayib, maana hujafanya muraja. Kitu muhimu hajakitaja au Shuraih. Ha? Ahsant. Hamna nia hapo. Iko wapi? Hapo kwenye kitabu hamna. Kwa ilikuwa Sheikh atajenia. Kwa ni nia. Nia ya nini? Kwamba unatia udhu kwa sababu ipi? Ipi? Sasa ndio hiyo nia yako kwa sababu ipi yani? Nia ni sharti inazingatiwa. Hadithi innamal a'malu binniyat, na Malikia wametoa kwenye kauli ya Allah, idha qumtum, idha qumtum, wakasema hii ndio nia. Kwa wakasema hii aya imekusanya nguzo zote sita. Lakini at-tartib, kwa sababu Allah ametaja hivi viungo murattaba, vikuwa vimefuatana, wujuhakum, aidiakum, msahu biruusikum wa arjulakum. Utaratibu huu wa Allah, pia mtu akitia udhu aoshe kufuata utaratibu huu. Almuwala maana yake ni kupatiliza, kiasi kwamba aoshe kiungo kinachofuata kabla hiki cha mwanzo hakijakauka, ndio muwala, yani kwenda kufuatisha pasi na kustop, ile back to back wanaita. Ukiosha mkono huu usisubiri huu ukauke ndio uoshe mwingine. Kabla haujakauka huu osha unaofuata, ndio muwala. Muwala. Wadalilu qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati, enyi mnaoamini, idha qumtum, yani sio mkisimama, kwa maana pale mkiinuka kad qamati sala ndio mtie udhu. Takdiri yake idha aradtumul qiyama ila sala, mtakapotaka kusimama kwenda kuswali, yani idha aradtum sala, mtakapotaka kuswali. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka katika viwiko. Wamsahu biruusikum, napanguseni vichwa vyenu. Jamil.
Wa arjulakum, na miguu yenu, ila alka'bayn, mpaka katika kongo mbili. Wa dalilu tartib, dalili ya tartib ni ibda'u bima bada Allah bihi, anzeni na kile ambacho ameanza nacho Allah. Allah ameanza na nini? Uso, mikono, kichwa, miguu. Wa dalilu almuwala hadithu sahib al-lum'a, dalili ya kufuatiza ni hadithi ya yule bwana ambaye alikuwa na mng'ao, lum'a, mng'ao kwenye mguu wake. Ani Nabii sallam, yani jamaa alitia udhu kwenye mguu akaacha mng'ao, kuna sehemu ndogo haikupatwa na maji. Annahu lamma raa rajulan fi qadamihi lum'atan, alipomwona mtu kwenye mguu wake ana ung'ao, ana umeto umeto, qadra dirham, kwa kiwango cha dirham, yani kama vile sarafu, kama kiduara fulani hivi, lam yusibha almau, hakikupatwa na maji kisehemu hicho, fa amarahu bil i'ada, akamamrisha afanyaje? Arudie. Tumeelewana? Akamamrisha arudie udhu. Arudie udhu kwa nini? Maana yake hawezi kuosha ile sehemu tu akaacha vile vingine. Na hii hadithi wanachuoni wamekhtalifiana. Kuna ambao wanasema huyu aliamrishwa muda ulikuwa ushapita, hadi vile viungo vimekauka, ndo akaambiwa afanyaje? Arudie udhu. Lakini ikiwa ni pale kwa pale, wanasema ataenda ataosha ile sehemu tu basi, ataosha ile sehemu tu. Haya, nawarudisha nyuma pale, turudi kwenye aya. Nilikuwa nataka nisome mpaka nifike kituo, afu naweza kutoa maelezo aya. Aliposema wamsahu biruusikum, wamsahu bi, hii bi, hii ba biruusikum ndio iloleta ishkali, ndio ilosababisha khilafu za wanachuoni. Shafiia wanasema hii bi ni baun litab'id, baun litab'id. Ba inamaanisha ubaadhi, yani takdiri yake wamsahu bibadhi ruusikum, panguseni baadhi ya kichwa chenu, vichwa vyenu, baadhi ya kichwa tunompanguse. Wakachukua hivyo. Na hadithi nyingine kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tawaddaa wa masaha ala nasiya, Mtume alitia udhu akapangusa kwenye utosi pap. Ni hoja yao, ni hadithi imekuja na hii ba, wakafahamu hivyo Shafiia. Jumhur wakasema la, ba hapa ni ba ya al-ilsaq, ba ya al-ilsaq na sio tab'id. Kwa unakuta khilafu wote wanakubaliana kwamba aya imetaka kufuta. Ndio maana khilafu za wanachuoni. Jamani, mnaposikia khilafu za wanachuoni hawapingani kwenye issue za usuli, misingi, masala ya furu'. Kwa maana hapa angekuja Shafi'i akasema a kichwa akipangusi kinaosha, angekuwa ni shadh, anapingana na dalili. Lakini maimamu wote wanakubaliana kwamba kichwa kinapanguswa. Khilafu yao ni kwenye kichwa chote au sehemu ya kichwa, lakini wote wanasema kinapanguswa. Tumeelewana? Nataka nionyeshe sura kwa nini hawa wanapangusa sehemu kidogo, hawa wanapangusa chote. Lakini Shafiia tutawaambia, je, ufahamu wenu au udhu wa mtume ndio bora? Kama ni udhu wa mtume, zimekuja hadithi zikionyesha mtume ametia udhu vipi, na ni hadithi sahihi, bali zinakaribia kuwa ni mutawatir kama sio mutawatir. Kwa sisi tutafata udhu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana? Sasa hapa amesema wa arjulakum, wa arjulakum, kwa maana wa arjul ni maatuf, ni maatuf ala madha? La, maatuf imefanywa atfu kwa kitu gani? Maana atfu nyuma, la, ma kichwa. Ukisema ni maatufu ya kichwa, wanataka tuseme wa arjuli, kwa sababu kichwa ni biruusi, lakini hicho qiraa kipo, iko tukisema kipo. Kuna qiraa inasema wa arjulikum, wa arjulikum, kwa maana hii arjul ni maatufu ya nini? Ya ras. Ras majrur na arjul imekuwa ni majrur. Lakini hapo kwa qiraa cha jumhur pia ni mutawatira, hii wa arjul ni maatuf ya kuosha mikono au ya kuosha waji.
Famsahu faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aydiyakum, wa harf atf, aidia ni ma'tuf, wamsahu biruusikum, hiki kimeingia katikati hapo, wala kimeingia kama kimetajwa baina ya viungo vya kuoshwa, kimetumbukizwa, kisha atfu inaendelea, wa arjulakum, yani waghsilu arjulakum, na osheni miguu yenu. Allah ameingiza kichwa cha kupangusa baina ya viungo vya kuoshwa ili imaanishe utaratibu, yani dakhala almamsuh baina almaghsulat liifadati tartib, kimeingia kiungo cha kufutwa baina ya viungo vya kuosha ili ifidishe nini? Manake ilikuwa tu kianze cha kupangusa tu, vya kuosha vije mwishoni, au vianze vya kuoshwa cha kufuta kije mwishoni, lakini mpaka Allah kakiingiza katikati, maana yake utaratibu lazima uzingatiwe. Kwa hiyo kiraa cha kusema wa arjulikum, hawa wakafuta miguu, wakafuta miguu, na hiki ndo kiraa walichokichukua Mashia. Hiyo wamekichukua nani? Mashia. Bali kuna wengine wamesema ni kiraa ambacho sio sahihi, kiraa shadha, kiraa shadha wamekizingatia, hakisihi, wamekizingatia hivyo. Taib, ikabaki kupangusa miguu kwenye nini? Kwenye hukumu gani? Al-khuf. Bas. Meleka almasala muhimu ambayo nataka niyazungumzie hapo. Jamani. Wa wajibuhu tasmiya, uwajibu. Unajua uwajibu na faradhi ni tofauti. Wametofautisha maana kuna faradhi za udhu na nyajibu za udhu. Wajibu tasmiyatu ma dhikr. Tasmiya na taja dhikr. Haikuja hadithi sahihi katika adhkari za udhu. Yani adhkari ni nini? Kwano ukisoma Umar Abd Jabbar katika al-Mabadi al-Fiqhiyya, yeye kataja kwenye kila kiungo ukipangusa. Mfano ukiosha uso anakwambia vipi? Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu alwujuh wa taswaddu alwujuh. Ukiosha mkono kulia, Allahumma a'tini kitabi biyamini. Kushoto, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wala min wara'i dhahri. Ukipangusa kichwa, Allahumma jannib sha'ri istinini minan nar. Mguu, Allahumma thabbit qadami ala sirat yawma tazillu fihi alaqdam. Zote hizi ni adhkar ambazo hazijathibiti. Ama dhikri baada ya udhu, baada ya udhu imethibiti. Imam Ahmad anaona bismillah imekuja katika udhu, lakini atakayesahau harudii, harudii, harudii. Bali wengine wanakwenda mpaka atakayeiacha makusudi udhu wake hausihi. Lakini hadithi iliyokuja si sahihi kuhusiana udhu bismillah, kusema bismillah kabla. Tena bismillah ndio amesema at-tasmiya. Tasmiya ni kusema bismillah. Ama basmala ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwenye udhu hakuna bismillahir rahmanir rahim. Tumesema bismillahir rahmanir rahim inasema maeneo mangapi? Mawili tu basi. Sehemu nyingine zote ni bismillah, sio bismillahir rahmanir rahim. Wanawaqidhu thamania, vitenguzi vyake ni 8. Al-kharij min as-sabilaini, chenye kutoka katika moja ya njia mbili. Wal khariju al-fahishu an-najisu min al-jasadi, huyo amehesabu hivyo. Chenye kutoka tumesema al-fahish, chenye kutoka yani kilichozidi, fahish kilichotoka kwa ubaya, yani kimetoka vibaya. Tena an-najis, kitu hiko ni najis min al-jasadi, katika mwili, yani kimetoka kwa kuzidi. Kwa mfano mtu la samaha Allah wala qadar Allah akapasuliwa tumbo, katobolewa labda hapa, ukamwagika usaha mwingi sana, huyu udhu wake umetenguka kwa sababu umetoka kwa wingi, yani ule wingi ule kutoka kwa wingi, hii inapelekea udhu wake utenguke, kwa maelezo ya Sheikh. Ndio anasema min aljasadi, katika mwili. Sehemu nyingine labda mtu kapata ajali, damu zikamwagika nyingi, lakini wallahu a'lam, kama ni damu zikiwa ni nyingi, masahaba walikuwa wakiswali katika majeraha yao na wala hawakuamrisha kurudia udhu. Bali msoma kile kisa cha yule sahaba alikuwa katika lindo usiku, akapigwa mishale, akautoa akatupa, Akapigwa mwingine akautoa akatupa. Hivyo katika swala akapigwa mwingine, damu zinamwagika. Alipoona nitakufa, akaenda akamwamsha mwenzie, bwana tumevamiwa. Akaambiwa, kwa nini usingenistua ulipopigwa wa kwanza tu? Akamwambia, kuntu fi suratin aqra'uha, nilikuwa kwenye sura naisoma, kwa hiyo nikaona nisikuamsha. Yule tabi'i ambaye mguu wake uliharibika, kisa kimekuja na ni mashuhuri, akaambiwa atakuwa ukatwe mguu wako, na kwa sababu hakuna ganzi tukupe pombe unywe ili tukukate. Akasema siwezi kunywa haramu, subirini ni swali, nikisha swali nitawaambia njooni, nikishaingia kwenye swala vizuri nitawaambia kateni. Chuma kikasimama kikaswali. Ha? Ahsanta Urwa, ahsanta, wana sawa jina lake Urwa ibn Zubair, jamil jiddan, safi sana. Mwamba akaswali, swala ilipomkolea tu, akawashiria waje wakati wakati mguu ndani ya swala, wa huwa la yash'ur wala atikisiki. Yani alichokifanya ni kuitoa akili kuipeleka sehemu nyingine kabisa. Akasafiri ulimwengu wa swala, yuko huko kwa Allah. Jamani, ni watu special. Sio kila mtu anaweza. Wewe unaweza kuona haiwezekani, wewe unawezekana, lakini hawa ni watu maalum. Ni watu maalum. So mimi na wewe hapa mbu tu usingizi upate. Piga piga namna hii mbu tu. Tunamalizia kipengele hiki cha nyajibu za udhu, tuswali. Wa zawalu al-aqli, kuondoka akili, wa masu al-mar'ati bi shahwatin. Shufta kaif? Kumgusa mwanamke kwa matamanio. Hawa ameweka vizuri. Na hii wallahu a'lam ndio kauli sahihi. Shafi'ia wanasema katika vitabu vya udhu ni masu almar'ati alajnabiyya. Hata vitabu vya Kishafi vinaandika, ikiwemo hata mabadhi fiqhiyya imeandika kumgusa mwanamke ajnabi, kumgusa tu ajnabi. Oh, hajatambua umemgusa kwa matamanio au pasi na matamanio. Ndio maana wenyewe akija atia mkono kwenye kanga, salamu alaykum sheikh, mkono kwenye kanga hivi kwamba usimguse. Kumgusa mwanamke, kumpa mkono mwanamke haifai aslan. Kumpa mkono mwanamke, hizo vitu hivyo misho hazipo. Tunasema inni la usafihu nisa, mimi siwapi, sipeani safha mkono wanawake. Bali nyingine zinasema hadithi, mtu kushika kala moto ni bora zaidi kuliko kufanyaje, kuliko kumpa mkono mwanamke. Wasemea mkono mwanamke ili iweje? Unataka ugundue nini yani? Kwa mfano kuna wengine washindwa shenzi, akimpa mkono amfanya hivi hapa, anafanya hivi, amtekenya kwa mkono, sheitani ana adabu huyo. Msipeane mikono, hata umevaa gloves usimpe mkono, acha acha. Kwa kumgusa mwanamke lakini kwa shahwa, ando amenyosha vizuri. Malikia wana vipengele vingi, kuna ile kumgusa hujamkusudia, lakini yani kuna ile hujamkusudia lakini ukamgusa pasi na matamanio, hiyo moja. Kuna ile umemkusudia kumgusa alafu hukumtamani, na kuna ile umekusudia kumgusa na ukamtamani. Kuna ile ambayo hujakusudia kumgusa lakini ulipomgusa ukamtamani. Wao wameweka hivi. Ikiwa hivi natengua udhu, Malikia wana kama njia nne, lakini wepesi tu, ukimgusa mwanamke kwa matamanio huko kunatengua udhu kwa matamanio. Lakini pia wamasu alfarji bilyadi, kugusa utupu kwa mkono huku. Tusema kugusa manake pagusia panajulikana, sio huku, ni huku kushika. Qubulan kana, utupu wa mbele, au duburan, au utupu wa nyuma. Almadhhabu alqadim ya alimamu Shafi'i ilikuwa dubur, utupu wa nyuma. Na utupu wa nyuma nakusudia hapa ni ile sehemu ya kutolea haja, sio mtu kushika nyama nyama. Zile nyama nyama mtu akishika zitengui udhu. Sehemu ya kutolea haja akishika udhu wake ulikuwa hautenguki kwenye almadhhabu alqadim ya alimamu Shafi'i. Lakini kwenye almadhhabu aljadid kama alivyosema Ibn al-Qasim al-Ghazzi katika Sharh Abi Shujaa ametaja katika kipengele hicho kwamba ikiwa madhhabu alqadim, yani mtu udhu utenguki, kwa sababu Dalili hadithi moja kutaja utupu wa mbele, hazina utupu wa nyuma, lakini almadhhabu aljadid kwamba tupu ya nyuma pia mtu akigusa udhu unatenguka. Na wanachuoni wanamtoa katika hili mwanamama anayemuosha mtoto wake anatoka, kwa sababu kuna mashaka, kila akimuosha kati ya udhu, kila akifanya hivyo, kwa au mtu ambaye anahudumia mgonjwa na vitu kama hivyo. Na huu utupu jamani, sawa sawa ni utupu wako au utupu wa mtu. Wa aklu lahmi aljazur, kula nyama ya ngamia, na hii ni amrun tawqifi, Mtume akasema hivyo, hakuna haja kujua sababu ni nini. Visa vyote sababu zote ni za uongo. Wa taghsil almayit, na kumuosha mayit, na hii ni istihbaban, sio wujuban. Kutia udhu kwa sababu ya kuosha maiti ni istihbaban, inapendeza, sio wujuban. Wariddatu anil islam, na kuritadi mtu katika Uislamu, aadhana Allahu min dhalik, Allah atukinge na hilo. Mtu akiritadi udhu hana, udhu hana. Ama kuosha maiti hakutengui udhu, bali imekuja hadithi moja ni dhaifu, atakayeosha maiti aoge, atakayebeba jeneza atie udhu. Dhaifu. Kwa udhu unakuwa umetenguka sio kwa kubeba maiti, bali inasuniwa mtu akaenda akatia udhu au kuga, lakini sio wujuban au sio kitenguzi mubasharatan. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Tukutane wiki ijayo katika darasa nyingine, walhamdulillah.